Bwana, tunaomba radhi kidogo kwa taarifa ambayo tulipandisha juu jana kuhusiana na bodi ya ligi kwamba Steven Mguto ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya ligi pamoja na Almas Kasongo wameondolewa madarakani kwamba sio viongozi tena. Unajua ni taarifa ambayo tuliipata kama tetesi na sisi tukaandika pia kama tetesi, lakini kwa bahati mbaya kwenye kichwa ambacho tulikiandika kwa maana ya kichwa cha habari hakikuleta picha nzuri. Tafsiri ya wengi ilikuwa ni kwamba wameondolewa sio viongozi tena wa bodi ya ligi, lakini kwa kweli ni kwamba kama umesikiliza vizuri, ile ni tetesi ndio maana tulizungumza kama tetesi kwamba inasemekana kwamba wameondolewa madarakani. Kwa hiyo tunaomba radhi kwa hilo, tunaiomba radhi bodi ya ligi, tunaiomba radhi pia Steven Mguto pamoja na Almas Kasongo, lakini pia tunaiomba radhi pia the TFF na wadau mbalimbali wa michezo na wale wote ambao wamekwazika ama wameumizwa na ile taarifa ambayo tulikuwa tumeiandika. Kwa hiyo tunaomba radhi, tutajitahidi kuhakikisha kwamba tunarekebisha na tunaendelea kutoa taarifa vizuri kabisa bila kuwa na mwingiliano wa mtu yoyote yule. Kwa hiyo tunaomba radhi kwa hilo na tunaamini kwamba muda unavyozidi kwenda tutaendelea kuboresha zaidi. Kwa yoyote ambaye amekwazika na ile taarifa, ukiachilia mbali bodi ya ligi ambao tunaomba radhi, TFF ambao tunaomba radhi, Steven Mguto pamoja na Almas Kasongo, mwingine yoyote yule ambaye pia amekwazika na ile taarifa pia nichukue nafasi pia kumwomba radhi. Naamini kwamba tutaendelea kuboresha zaidi na mambo yataenda vizuri kabisa na kila kitu kitaenda sawa kabisa. Usahau kufollow kwenye Instagram, natumia Alex Ngereza, lakini pia Thread pia natumia Alex Ngereza, lakini pia kule of course kwenye mitandao miwili yote na Instagram na Thread kote ni Alex Ngereza. Kuna Twitter pia kwa maana ya X nako pia natumia Alex Ngereza.